From nothing to something. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutoa kutoka kitu ambayo kimedharauliwa, kitu ambacho hakifai kukufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kusudi. Wakati ulipoumbwa na Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wombirwo ũguo tũhũ. Koguo tiga kwĩyona kana kwĩira ũrĩa ũhana. Mwathani agocwo. Kwa sababu Mungu akikuumba alikuwa na sababu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile alikuumbia. Koguo tiga kwĩrora ũkona niĩ ndĩ mũnini kana ũkona niĩ ndibatiĩ. He kĩrĩa Ngai akũmbire ũkorwo. Mwathani agocwo. Tutapata neno katika kitabu cha Waamuzi 11 kuanzia hapo 1. Waamuzi 11 kuanzia hapo 1. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta, mke huyu Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mwanamke hapo walikuwa wamekuwa wakubwa. Wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Akatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa yule Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati ulio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejesha kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake toka mbele ya Bwana huko Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yefta ambaye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa zaidi kuliko, yaani hata kama alikuwa mtoto wa mwanamke kahaba, pia alikuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona huyu Yefta akifukuzwa na ndugu zake kwa sababu hakuwa mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wakaamua wamfukuze ili asipate chochote kutoka kwa baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Ili asirithi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Yefta wakati alipo Enda, wakati walimkataa alitoka na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoenda walienda tena kumtafuta, kwa sababu kulitokea vita kati ya Amoni na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakakumbuka ya kwamba Yefta alikuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau walikuwa wamemfukuza kama mtoto wa kahaba. Sasa wanataka waende akuje akawapiganie. Bwana Yesu asifiwe. Wamesahau ni mtoto wa kahaba, tena wanamwendea akuje awapiganie. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi watu wamekuona haufai, na wakati wa shida wanakuja kukukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa waliona Yefta hafai, lakini wakati kumetokea vita wanataka akuje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walijua kuna kitu kilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kuna kitu kilikuwa ndani yake kikuu, lakini hawakujua, walikuwa wanaona ni mtoto wa kahaba na hata kaa kwao kama mtoto wa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu huwa wanaangalia kwa macho ya mwili, lakini Mungu haangalii namna hiyo. Andũ nĩ makũroraga makona we ndwagĩrĩire, wanaona ya kwamba wewe ni maskini, haufai kuwa mkubwa katika mahali, haufai kuwa mkubwa katika kanisa, haufai kuwa pasta wao, haufai kuwa kitu mahali, haufai kusalimilia kitu, kwa sababu wewe ni maskini, kwa sababu wewe hauvai vizuri, kwa sababu wewe hauendi na magari makubwa. Wanakudharau, lakini hawajui kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Samueli aliambiwa aende kwa Jese, walimwambia Daudi aende akachunge, kwa sababu alikuwa mtoto. Wakaona hafai ile dhabihu, kwa sababu ni kijana na ni mtoto, na ana vijana wakubwa, na hata wakionekana ni watu wanene. Kwa hivyo hao wakubwa wote ndio wanafaa kuwa katika hiyo dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtuma aende akachunge, lakini alitolewa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Samueli hao wengine wote vijana walipitishwa mbele ya Samueli, lakini Mungu akasema hapana, sio huyo, sio sio. Bwana Yesu asifiwe. Sio huyo, sio huyo, sio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaenda akachukuliwa, akaletwa, akamwagiliwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Gũtiramakania ũhana atĩa, no Ngai agũkũhũthĩra ũrĩa ũhana. Gũtiramakania andũ marauga atĩa, kana ũrerwo atĩa, no he kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na nĩkĩo Ngai arenda ũkĩre ũkwĩrutithie wĩra. Bwana Yesu asifiwe. Yefta akawa mkubwa wao, njoo uwe mkubwa wetu. Wakasahau ni mtoto wa kahaba. Mwathani agocwo. Makĩriganĩrwo, makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa mahĩtĩtie, makĩriganĩrwo marĩtwa marĩa mamwĩrire agĩthiĩ. Labda walimwambia mambo mengi, labda akaona sitakaa mahali hapa, nitaenda. Lakini ilifika wakati wakamuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati katika kitabu cha Waamuzi 4, Gideoni wakati aliambiwa aende akakomboe wana wa Israeli, walipomlilia Mungu, alianza kusema, kwetu sisi ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu mimi kwa nyumba ya baba yangu Akĩũria mũtumia kanyu wa mĩaka 90 no njiare mwana? Ona Ibrahimu nĩathekire erwo. Tondũ eyũririe atĩrĩrĩ, mũndũ wa mĩaka 90 na arĩru-rĩ, no agĩe mwana ena mĩaka igana? Akaambiwa wakati kama huu Sara atapata mwana. Bwana Yesu asifiwe. Koguo gũtiramakania nĩ mahinda, gũtiramakania mathaa, gũtiramakania nĩ mĩaka igana, kana wĩ kahĩĩ, kana wĩ cũcũ, kana wĩ mũthuri. Kĩrĩa Ngai aigĩrĩte thĩinĩ waku, arenda gũkĩhũthĩra, arenda gũtua mũndũ. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩkũgirĩrĩria. Ngai arauga ndekũgirĩrĩrio kũruta wĩra wake, ndekũgirĩrĩrio ona ũheane itũmi cihana atĩa. Mwathani agocwo. Gideoni akĩrũgamio, no Ngai ndathikĩrĩirie. Musa akĩrũgamio, akiuga niĩ ndiũĩ kwaria, ingĩthiĩ atĩa kũruta ciana cia Isiraeli? Nitaenda kuwatoa, mimi sijui kunena. Lakini hiyo haikuwa sababu mbele za Mungu. Ngai ndendire kũigua, no amũtũmire, alimtuma akaenda akawakomboe wana wa Israeli. Wĩinĩte thikũ cigana? Wonete atĩa ndũngĩhota? Wĩrorete atĩa? Wanaangalia kimo, wanaangalia hali yako, lakini Mungu si kama mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kunena mambo mengi, wanaweza kunena, wanaweza kukutenda, lakini kusudi la Mungu lazima litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Isaia 60 verse 22, 60 verse 22, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Ati mdogo